Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea katika darasa hili la msikiti wa Mwinyi Mkuu kila wiki Jumatatu na Jumanne baada al-Maghrib. Allah atupe afya njema, tuondolee maradhi sisi pamoja na wenzetu na walioko katika mahospitali tunaowajua na tusiowajua. Allah awape afya njema. Allah atupe baraka na amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atufanyie wepesi wa maisha yetu. Allah atupe vizazi vilivyokuwa vyema. Leo darasa letu tutazungumzia fadhila ama utukufu wa sala mbili hizi au tatu: salatu subhi, sala ya asubuhi ama sala ya alfajiri, na sala ya isha na sala ya alasiri. Hizi ni sala ambazo zina ubora na utukufu wa aina ya pekee, na kila tutakalolieleza tutataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salatu subhi na salatu al-asri, hizi ni sala zina fadhila ya upekee. Sikilize vizuri sana ndugu zangu, wale ambao mpo jirani na misikiti, mtaa wa pili ama nyumba msikiti, wale ambao mmejaliwa kupanga jirani na misikiti, wallahi mna neema kubwa sana sana sana. Wale ambao mmejaliwa kupata majumba jirani na misikiti, hamwezi kujua thamani. Wallahi mtu unatamani kwa yule ambaye ni khamsa salawat, kwa fadhila hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, uwe karibu na msikiti. Kwa nini sala ya asubuhi na kwa nini sala ya alasiri? Kwanza, sala ya asubuhi kablia yake Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih, rakaata qabla alfajiri, rakaa mbili anazozisali Muislamu, mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, ukasali rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, khairun minad dunya, thawabu unazozipata, yani zile rakaa fadhila zake ni bora sana, zina fadhila sana kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Rakaa mbili ambayo rakaa ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu. Rakaa ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu, kisha unakaa unatulia. Kwa akina mama ambaye yeye msikitini kwake ni nyumbani kwake, ama kuna wale akina mama wapo jirani na misikiti, wanapata nafasi na ruhusa kuaga kwa waume zao ama kwa wale wasimamizi wao. Ukiswali nyumbani sawa, hukuwahi nyumbani una wasiwasi ukaenda ukaipata msikitini, ni vizuri, ni vizuri. Sasa kwa nini salatul asr na kwa nini salatul fajr?
Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira. Sahaba huyu jina lake hasa halisia ni Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani. Huyu ni Miyaman Mdaus, amefariki mwaka wa 59 akiwa kichwani amehifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi 5374. Sahaba anayechukua nafasi ya kwanza kwa kuwa na hadithi nyingi. Na kwa upande wa wanawake, Mama Aisha radhiyallahu anha mpaka anafariki mwaka wa 58, anafariki kichwani ana hadithi 2210. Na maana alikuwa anasoma nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mumewe. Kwa hiyo ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mumewe, na anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo inapokuja umuhimu kwamba inapokuwa mwanamke mumewe ni shekhe, basi awe anachukua nafasi angalau apate hadithi moja, ama amwambie kuna jambo fulani silijui, naye aweze kumwelekeza. Sasa Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar. Yataaqabuna, qala alulama yatatabauna wa yakhlufu ba'dhum ba'dha, malaika wanafuatana, wanabadilishana zamu, malaika wa usiku na mchana. Wayajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri, wale malaika wanakutana katika zile shifti zao wakati wa sala ya asubuhi na wakati wa sala ya alasiri. Malaika hao hivi sasa salatu maghrib tunakwenda na isha, hawa malaika tulionao wameteremka alasiri ya leo, hawa hawaondoki mpaka alfajiri ya kesho. Kwa hiyo wanakutana, wayajtamiuna fi salati subhi, wanakutana katika sala ya asubuhi na sala ya alasiri. Wanapokutana, thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda mbinguni wale ambao mliolala nao au mlioshinda nao. Hao malaika walioondoka alasiri tunao, wameondoka alasiri, waliteremka alfajiri ya kuamkia leo. Hao walioteremka alasiri hawaondoki, tunao katika sala zetu, katika ibada zetu ndogo ndogo, wanaondoka wakati wa alfajiri, wakati umesha swala alfajiri. Sasa Mtume anasema fayasaluhumullah, Allah anawauliza wanapofika kule, wamepeleka ripoti. Wa huwa a'lamu bihim, Allah anawajua. Wa huwa a'lamu bihim, Allah anawajua, yani anajua wameleta ripoti gani. Anawauliza kule, kaifa taraktum ibadi, mmewaacha vipi waja wangu? Mmewaacha vipi waja wangu? Fayaqulun, malaika wanatamka kwa kauli moja, taraknahum wahum yusalluna, tumewaacha wanasali sala alfajiri au sala alasiri. Wa atainahum wahum yusalluna, wakati tunateremka tumewakuta wanasali salatu alfajiri au salatu alasr. Rawahu al-Bukhari fi kitabi al-mawaqiti wat-tauhid wa bad'i al-khalq, hadithi ya 2831, wa Muslim fi kitabi al-masajid babu fadl salatai subhi wal hasr wal muhafadhati alayhima, hadithi ya 633 kwa Muslim. Kwa hiyo hadithu sahihi, kwa maana malaika hawa wanabadilishana shifti. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyepesi, mtu ambaye amepitwa na swala ya alfajiri na alasiri anahesabika kwamba ni ghaib, ni absentees. Kwa hiyo ina maana ndio wale ambao majina yao huwa yanakwenda kuning'inizwa motoni, yananing'inizwa motoni, fulani bin fulani, fulani binti fulani, hawajasali kwa sababu tangu wamekuja alfajiri mpaka Alasiri hawajakuona kusali. Wa alasiri wanashuka, wanaondoka mpaka alfajiri, hawajakuona. Wanapeleka taarifa kwamba hawa hawajaonekana, kwa sababu wanashuka dunia nzima wale. Dunia nzima, vijiji vyote, mitaa yote, wilaya, kata, tarafa. Kwa hiyo ni swala ambazo zina ufadhila na umuhimu wa aina ya pekee. Hiyo ni hadithi ya kwanza inayoonyesha kwamba salatul fajr na salatul asr zina fadhila kubwa sana, Waislamu wenzangu. Wallahi, unafika pahala unawaonea wivu wale ambao wanaokaa jirani na msikiti. Wengine neema kubwa, panakimiwa, panakimiwa, yeye anatoka mlango ule au mlango ule, anakuja anawahi. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu, wale ambao mliopata neema hii, semeni alhamdulillah. Ni neema kubwa. Yani wewe, malaika wanachukua ripoti. Ramadhani Said tumemkuta anasali al-asr, tumemkuta anasali al-fajr, adhuhuri amesali, magharibi amesali, Ijumaa amesali, wanaondoka nazo. Zainabu binti Suleiman tumemkuta dada huyu nyumbani kwake amesali alfajiri, amesali alasiri, amesali magharibi, amesali. Hawa tumewakuta hawasali, wapo mpirani wanaangalia mpira. Hawa tumewakuta wapo kwenye mikutano. Hawa tumewakuta kwenye Ramadhani Cup. Manake kuna ligi hapa Dar es Salaam inaitwa Ramadhani Cup. Hamjaisikia hiyo? Ramadhani Cup inachezwa na Waislamu na wanatoa hela. Goli moja linalipwa mpaka shilingi 50,000, siku nyingine mpaka 150,000, na wanapeana zawadi. Kukodisha uwanja bado nadhani 150,000, 200,000. Na kama watamchukua mchezaji mmoja katika timu kubwa hapa Tanzania, ile kucheza tu yule mchezaji 1M, milioni 1. Wakati kuna walimu wa Qur'an, kuna maimamu wanaishi bad life, hayatun thaqilat jiddan, maisha mazito. Watu wanatoa mali zao kwenye Ramadhani Cup. Mimi ningewaomba Waislamu hawa, Ramadhani tumebakia mwezi mmoja na siku chache, wamuogope Mungu, wawe na adabu. Hela ni zao, lakini hizi hela zitawatoka puani, watatamani warudi na hawatorudi. Na kuna wengine katika wachezaji wa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, kienda na mjini, ikiwa yeye atacheza mechi ya usiku, Ramadhani mchana hafungi. Chukua hiyo. Mmeipata wapi? Sisi ni watu wa dawa, takhasusi ya dawa, katika kozi ya dawa ambayo naichukulia degree Madina pale, sijui kwa vyuo vingine, mimi nimeichukulia Madina. Moja katika mafunzo yake yana aina fulani ya kiusalama. Unaweza ukachanganyika na watu, ukakaa na watu, lakini wasijui una kazi gani, unaangalia nini. Unaona mnatia story, lakini kumbe upo kazini. Hiyo ni kazi ya dawa. Sasa mi ni takhasusi yangu, my profession, na first degree Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena katika Wadi Mubaraka. Chuo kikuu cha Madina kipo katika Wadi Mubaraka, katika jangwa lililobarikiwa, Wadi al-Aqiq. Haya, tunakwenda katika hadithi ya pili ndugu zangu. An Abi Musa al-Ash'ari, imesimuliwa hadithi na Abu Musa al-Ash'ari. Sahaba huyu alikuwa na sauti nzuri sana, akisoma Qur'an hutaki akae kimya, unaona raha. Kama vile kuna maimamu kama anakuswalisha unajisikia raha, ile sauti unaona raha sana. Sasa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qal, amesema hivi. Sikiliza Waislamu, man, Muislamu yoyote, salla al-bardaini, atakayesali sala mbili, as-subhu wal asr, akasali alasiri na asubuhi, dakhala al-jannata, ataingia peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitabi mawaqit as-salah, babu fadl salatu al-fajr, hadithi 43, wa Muslim, na katika Sahih Muslim katika kitabu al-Masajid, babu fadl salatu as-subh wal asr wal muhafadhati alayhima, hadithi ya 635. Tunapata umuhimu kwamba Kusali, kuendelea kuzisali salatul asri na salatul fajri ni sababu muhimu ya kukupeleka peponi. Hiyo ni hadithi ya tatu. Hadithi ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi inasimuliwa na Abu Zuhair. Abu Zuhair ambaye jina lake ni Umara ibn Ru'ba ama ibn Ruwaiba radiyallahu anhu. Huyu Umara anasema sami'tu Rasulallahi yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah kwa masikio yangu anasema maneno haya, lan yalija nara, hatoingia motoni, ahadun, muislamu yoyote, salla, atakayefanikiwa kusali kabla tului shams, yani amesali kabla jua halijachomoza, ina maana alfajiri, wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijazama, yani alfajra wal asra. Rawahu Muslim fi kitab almasajid, hadithi ya 634. Kwa maana hizi ni swala ambazo zina fadhila kubwa sana. Ndugu zangu, unapokwenda kusali salatul fajr, kuna aina ya upepo ambao haupatikani mchana. Kibiolojia ule upepo ni upepo unapatikana alfajiri, unakuwa ni upepo mzuri sana ambao ni sehemu ya afya ya mwili wako. Madaktari hawezi kuyajua haya, lakini anayeyajua haya, ndio maana tumesisitizwa. Hiyo ni hadithi ya nne. Hadithi ya tano, wa an Jundub ibn Sufyan, imesimuliwa hadithi na Jundub mtoto Sufyan radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man, muislamu yoyote mwanamume ameswali misikitini, mwanamke amesali nyumbani, salla subha, muislamu atakayeswali swala ya asubuhi, kwa mfano kesho inshallah ukaswali swala ya asubuhi, fahuwa, huyu muislamu aliyeswali swala ya asubuhi, fi dhimmatillah, yupo chini ya dhamana ya Mwenyezi Mungu kutwa nzima. Kutwa nzima yupo katika dhamana. Ina maana anapewa bima ya kutwa nzima kutoka kwa Allah. Mtume akaweka angalizo, fandhur yabna adam, chonde chonde we mwanadamu, la yatlubannaka Allahu min dhimmatihi bishay, usije Mwenyezi Mungu akakutafuta katika dhima aliyokuwekea akakukosa. Maana yake ni kwamba lazima upatwe na adhabu. Maana yake ni kwamba hata vile vile kumuudhi, kumkera, kumnyanyasa, kumsumbua yule aliyeisali salatul fajri kwa siku ile, ina maana unamkera Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Ndugu zangu, subhanallah, hiyo ni fadhila ya salatu alfajri na salatu alasr. Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi inasimuliwa na Buraida radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah, Mtume anasema, man, muislam yoyote yule, taraka salata al-asri, atakayeacha, amepitwa, ameipuuza, ameitelekeza sala ya alasiri ikampita mpaka inaingia maghribi, faqad habita amaluhu, matendo yake yote, yani thawabu zake zimebatilika. Habita amaluhu bimaana batula thawabuhu. Sasa hapa inaonyesha uzito na dhambi anazozipata mtu anayeacha na kupita salatul asri. Salatul asri inatupita tupo kwenye ligi. Salatul asri inatupita tupo kwenye michezo. Salatul asri inatupita. Angalia Waislamu, watu wanavyokuwa makini. Asubuhi mtu anaamka ameweka na headphone hapa, yuko kwenye gym anafanya mazoezi, yuko na headphone hapa, anasikia music ya hip hop, ya bongo flavor, ya sijui kidali poa, sijui nini, kigoma cha Uruguay. Yani siku hizi mpaka hata ukipita jirani na sehemu za gym utakuta wanamume na wanawake wanapigiwa bongo flavor. Kweli si kweli? Na wanakata viuno.
Mpe huyo, kampa kampa, mpasue, mpe mpe mpege za nyuma za nyuma za nyuma, wanapigana za nyuma tu, wanapiga. Yani hiyo ni style. Na hiyo yote wanataka nini? Ati wanahisi wapate afya, wasiugue. My friend, fanya mazoezi hata kutoka Ulaya utaugua tu. Salatul asr. Waislamu wenzangu, wengine wanapitwa na sala, wapo kwenye vijiwe, lakini hata kama ni hivyo, swala isikupite, swala isikupite. Wengine wapo masokoni, wengine wapo kwenye nini, kitchen party, kitchen mada. Subhanallah. Ndugu zangu, hizo ni hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupa fadhila yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatul fajr. Mtume anasema, hadithi anaisimulia Anas ibn Malik, man salla al-fajra fi jama'atin, Muislam atakaye sali sala ya alfajiri jamaa, msikiti wowote, thumma qa'ada yadhkuru llaha, kisha baada ya kusali alfajiri akakaa pale pale msikitini anamtaja Allah kwa uradi wake anaoutaka, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua likachomoza, bado anamtaja Allah. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili pale. Kana lahu kaajri hajjan wa umra, anapata thawabu za mtu aliyekwenda hija na akafanya umra. Mtume akasema tama tama tama, sahahahu al-Albani. Yani unapata thawabu za mtu aliyekwenda hija na kufanya umra iliyotimia iliyotimia iliyotimia. Ndugu zangu, tunataka nini tena? Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe? Fadhila zote hizi ametuwekea kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, hadithi inayofuatia hapa, qala Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika Fathul Bari akasema, warada fi fadli man jalasa fi musallahu ba'da as-subh hatta tatlu'a ash-shams, imepokelewa katika fadhila anazozipata Muislam pale aliposali salatul asri, salatul fajr, baada ni kwamba na baada ya al-asr hatta taghruba ash-shams. Ina maana hata vile vile mtu akisali salatul asri akabakia pale pale mpaka jua likazama, kuna fadhila ya aina ya pekee. Huyu sahaba anaitwa Jabir ibn Samura, ni hadithi katika Sahih Muslim. Anasema anna nabiyya, hakika mtume, ina maana alimuona, kana idha salla alfajra, mtume ilikuwa ni kawaida yake akishasali sala ya alfajiri, jalasa fi musallahu, anatulia pale pale, hatta tatlua ash-shamsu hasnau, mpaka jua linachomoza kweupe. Sasa hapa ndugu zangu tunapata fundisho kwamba, chukua mfano msikiti utafungwa huu, chukua msikiti wa mwenye mkuu, milango itafungwa, sawa, ni sahihi, wako sahihi, lakini kuna hiyo sehemu ya nje. Lakini sasa wakati mwingine kuna dharura za kazi, ni kwamba unatakiwa uende kazini, sawa, angalia unafanya kazi wapi na upo wapi. Kama pale msikitini hakuna nafasi ya kukaa, basi rudi nyumbani, angalau ukae chumbani kwako upige zile nyiradi. Lakini kama unatakiwa kwenda kazini, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Lakini kama ni siku ambayo una off, basi hata kama msikitini kumefungwa na hapo nje ya msikiti hakuna nafasi ya kubakia, nenda nyumbani, fanya nyiradi zako, ama utakapokuwa njiani fanya nyiradi zako, unapata fadhila ya salatu hizi fadhila ambazo zinapatikana hapa. Ndugu zangu, haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuwekea sisi. Kwa sababu gani? Tunabakia na fadhila ambazo hatuwezi kuzipata isipokuwa katika swala ya alfajiri. Sasa Ndugu zangu, wale ambao mnaokaa jirani na msikiti, chukua mfano nyumba hizi zilizopo jirani, fadhila hizi zinampita, inakuwaje? Sasa ina maana huyu ambaye anayebakia namtaja Mwenyezi Mungu ni vipi? Umesali salatul fajr, baada ya kusali salatul fajr kwa mfano, umebakia pale una uradi wako wewe, subhanallah, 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 utauvuta kiasi unachotaka, au subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, au subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Uradi utakaokuwa nao ambao umepata kumsikia shekhe yoyote akiusoma kwamba ni una fadhila kubwa, usome ule. Sawa. Kwa hiyo panga idadi yako, unafanya nini? Unafanya nini? Sasa ndio maana mimi ninasema, yani nataka kuambia mimi binafsi yangu, ninapokuwa na kwenda msikitini, lau kama ninapokaa mbali kidogo, ninapokwenda msikitini, kwanza ninapotoka nyumbani, Mtume ametufundisha ukitoka nyumbani unasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo ninakuwa ninaisoma pale ndani, najiandaa kutoka. Nikitoka nje, mama yetu katika iman, mkewe Mtume Ummu Salama radhiyallahu anha anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume kawaida yake, idha kharaja min baiti au min manzili, anapotoka nyumbani kwangu, yani inapokuwa Mtume ni zamu yake kulala kwa Ummu Salama, idha kharaja min baiti, akitoka nyumbani, rafa'a basarahu ila samaa, Mtume alikuwa anaangalia juu, anaangalia juu, kisha anasoma uradi huu, bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Bismillahi amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Sasa mimi ninapokuwa natoka, ina maana sasa ndio maana huwa sipendi wakati wa alfajiri kwenda na mtu njiani, kwa sababu kuna nyiradi mpaka nafika msikitini nataka niwe nimezimaliza zile nyiradi za asubuhi. Kwa ninapokuwa njiani nasoma a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mara tatu. Kisha nasoma a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, mara tatu. Kisha nasoma a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytani ar-rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, mara tatu. Kisha nasoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu. Kisha nasoma a'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri tawariq al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Nikimaliza nasoma hasbi Allah mara tatu hiyo, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara saba. Kisha nasoma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar, la ilaha illa ant, mara tatu. Kisha nasoma Allahumma hfidhni min yamini, Allahumma hfidhni min shimali, Allahumma hfidhni min amami, Allahumma hfidhni min khalfi, Allahumma hfidhni min fawqi, Allahumma hfidhni min tahti, wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti, la ilaha illa ant, mara tatu. Ninapokuwa nasoma uradi huu najua hapa ninakaribia na msikitini. Shafika msikitini, basi unakata, sawa, unaingia msikitini. Wakati nikitoka msikitini sasa, Kawaida salatul fajr, ukisali salatul fajr ukishatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Ukiendelea Allahumma la mania, kama unaijua sawa, huijui inaishia hapo, unasoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ule mkao niliokaa wa salatu al-fajr na salatu al-maghrib, nikishamaliza hiyo nasema Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Kisha nasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Nikimaliza hapo subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Kisha natimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni kwa salatu al-fajr. Sawa. Ukimaliza unasoma qul huwallahu mara tatu, qul huwallahu ahadun Allahu samad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Kisha unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unanyanyua mikono yako unasema ya Rabbi, unaomba chochote unachotaka. Hivi ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ajirni minan nar. Mara nyingi mnaisikia katika misikiti mingi baada ya maghrib na baada ya alfajiri, mara nyingi. Sasa wakati mwingine unaweza ukauliza, ukirejea kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, narudia tena kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ambacho mimi ninacho, kinaitwa Adabul Mashi ila Salah, maadili yani adabu za kwenda msikitini. Ameweka swala ya alfajiri na swala kwa sharti ule mkao uliokaa usiubadilishe na usiongee na mtu. Sasa kuna watu wana kawaida, ukishatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, anageuka kulia anakupa mkono, anageuka kushoto anakupa mkono. We mkazie, mkazie tu, anakuchanganyia wewe sukari na chumvi vitakaa pamoja bwana, haiwezekani. Akimaindi poa, lakini sasa hivi nimeshazungumza, najua watakuwa hawawezi kumaindi, lakini ni kwamba ndivyo inavyotakiwa. Lakini kwa kina mama hii ni bora sana, kwa sababu yeye yupo nyumbani, hasalimiani na mtu, sawa. Kwa hiyo Waislamu, na kuombeni, tunapotoa salamu katika sala ya magharibi na sala ya alfajiri, tusisalimiane kwanza, kwa sababu zile nyiradi unaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, unaposoma namna hiyo mara 10 unaandikiwa thawabu 10, unafutiwa thawabu, unaandikiwa thawabu 10, alafu unafutiwa madhambi 10, unapata daraja thawabu za mtu aliyewatoa katika utumwa watoto wa Ismaili 10. Kisha Mwenyezi Mungu anakuteremshia malaika musallaha wenye silaha, wanatembea na wewe kutwa nzima usiku wote ule. Haya, mnataka nini? Kuna haja ya kutembea na irizi hapo? Ndio maana kuna dawa moja imeandikwa irizi mzigo, kikubwa dua, irizi mzigo. Ni kweli irizi mzigo, maanake wakati mwingine unavaa kiunoni kama umevaa nini USB. Unaona? Wengine wanakuwa nayo mkononi, wengine nayo shingoni, lakini tayari Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupa. Ndugu zangu, narudia tena, wale ambao wallahi mnaoishi jirani na msikiti, wallahi natamani mnaoishi jirani na msikiti raha sana. Na ndio maana mimi pale katika ule msikiti ninaosali salatul fajiri, kila baada ya wiki moja nampigia imamu, bana, alfajiri safariwa na adhana ya pili saa ngapi?
Saa kadhaa, iqama saa kadhaa. Kwa hiyo ina maana unakuwa umeshajipanga nyumbani namna ya kutoka. Sawa, unatembea vizuri sana. Kwa hiyo unakuwa ina maana wewe unakuwa na namba ya imamu. E bana, pana adhiniwa sana kwa sababu kuna misikiti na wameweka ratiba. Sawa, wanakwenda kwa uratiba maalum. Sasa kwa mfano misikiti mingi hivi sasa saa 11 na dakika 20 nadhani. Misikiti iliyokuwa mingi. Sawa. Kwa hiyo ina maana saa 11 na dakika 20 ina maana watakuwa wameadhini labda saa 11 na dakika 10. Kwa hiyo 11 na dakika 10 mpaka 11 na dakika 20 tayari takriban kama kuna dakika 10 hapa ambazo unaweza kujiandaa. Lakini ukiswali alfajiri nyumbani, ile salatu ile rakaa mbili za kablia ukiziswali nyumbani sawa, ukiziswali msikitini sawa, wala hakuna sababu ya kubishana. Hapana, hiyo Mtume haijathibiti hiyo. Mnapoteza nguvu bure katika vitu ambavyo ni kiasi ambacho Mungu anaangalia nia zenu. Kwa hiyo ndugu zangu, salatul fajr ina fadhila kubwa sana. Yani unasali salatul fajri unabakia hapo hapo, sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa mkao wa tarbia. Yani akishasali salatul fajr anakaa mkao wa tarbia au tarabbu. Mkao wa tarabbu ni mkao gani? Ni mkao ambao sisi tunasema mkao wa Kiarabu. Mkao wa Kiarabu. Hebu jaribu kukaa mkao wa Kiarabu. Ehe, huu ndio unaitwa mkao wa Kiarabu. Sawa, huu unaitwa mkao wa Kiarabu, ndio mkao unaoitwa at-tarabbu. Sasa Mtume alipokuwa akishasali salatul fajr tayari anakaa mkao huu, analeta uradi. Lakini kuna watu wengine miguu inauma. Ukiona mkao huu ukikaa utakosa amani na utulivu wa kuleta nyiradi. Nyosha miguu yako, sawa? Nyosha miguu yako, kaa vizuri, mtaje Mwenyezi Mungu. Na jua likishachomoza tu kwa dakika 10 au 15, sawa? Hapa Dar es Salaam sasa jua linachomoza saa ngapi? Saa 12 na dakika ngapi? 33, si ndio? Au 34, sawa? Manake hivi sasa kwa mfano Maka mpaka saa 12 na robo ndio wanamaliza kusali swala alfajiri hivi sasa Maka pamoja na Madina labda na dakika 20. Sasa sisi hapa mpaka saa 11 na nusu tunakuwa tumeshamaliza salatu alfajiri. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, bado nasisitiza na wapongezeni wale mnaokaa jirani na misikiti. Allah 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 Allah. Tusimame hapa kidogo kwa ajili ya adhana, kisha tutarudi. Some hadithi mbili za mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam, thawabu za mtu mwenye kwenda msikitini. Sikilizeni ndugu zangu, maana yake ni kwamba tujazane misikitini. Mtume anasema man ghada ila almasjidi au raha, atakayekwenda msikitini asubuhi ama amekwenda baada ya jua kuchomoza, a'adda Allahu lahu baitan, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu atamwandalia peponi pahala pa kupumzika. Kullama ghada au raha. Nuzula ma yuaddu lidhaifi min ikramin. Nuzula ni pahala ambapo anaandaliwa mgeni, kwamba leo kuna mgeni anakuja, tunapaandaa pahala vizuri, labda anataka soda, maji, juisi, maziwa, anaandaliwa. Sasa mtu ambaye anakwenda msikitini na kurudi, anakwenda msikitini na kurudi, Mwenyezi Mungu amemwandalia ikram peponi. Ina maana hapo bado hajaingia katika nyumba yake. Chukueni hiyo ndugu zangu. Hiyo hadithi rawahu al-Bukhari fi kitab al-Adhan, babu fadl man ghada ila al-masjid wa man raha, hadithi ya 124, wa Muslim fi kitab al-Masajid, babu al-mashi ila as-salah tumha bihi al-khataya wa turfa'u bihi ad-darajat, hadithi ya 669. Hadithi ya mwisho katika siku ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kabla ya mwisho, Mtume anasema man tatahhara fi baitihi, atakayetawadha nyumbani kwake. Waislamu mnanisikia vizuri? Man tatahhara fi baitihi, atakayetawadha nyumbani kwake. Thumma madha ila baiti min buyuti llah, kisha akaenda kusali katika msikiti miongoni mwa misikiti, yani katika nyumba miongoni, akaenda msikiti wowote, liyaqdiya faridata, ili aweze kutekeleza Nguzo katika nguzo za Mwenyezi Mungu, kanat khutuwatuhu, analipwa kila hatua yake moja. Ihdaha, hatua ya kwanza, tahutu khati'a, anafutiwa dhambi. Wal ukhra, hatua ya pili, tarfa'u darajatan, anapandishwa daraja kwa Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim fi kitab al-masajid, babu al-mashi ila as-salah tumha bihi al-khataya wa turfa'u bihi ad-darajat, hadithi ya 666. Hapa tunapata mafundisho kwamba ndugu zangu, kwamba huyu anayetawadha nyumbani, akitawadha nyumbani, hatua ya kwanza anafutiwa madhambi. Hatua ya kwanza anafutiwa madhambi. Hatua ya pili anapandishwa daraja. Sasa inategemea. Sasa ndio baadhi ya masahaba walipokuwa wakienda msikitini, anakwenda pole pole kama anaumwa. Vipi? Anasema we nenda tu, nenda tu. Anataka zile hatua zipo nyingi, ziwe nyingi. Hadithi ya mwisho, alafu nitawaelezeni kitu kingine. Buraida radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema bashiru almashaina fi dhulam ila almasajid bin nuri tammi yawm alqiyama. Bashiru, bashiru akhbiru bikhairin, bashiru akhbiru bikhairin, wapeni bishara njema. Waislamu mnasikia, na wale wanaonifuatilia kupitia Mtoro TV, Fadhakir TV pamoja na Darsa TV. Mtume anasema bashiru, wape habari njema. Qala alulama akhbiru, wapeni habari njema. Almashaina fi dhulam, wale wanayetembea kwenye giza, mitaa ya giza, umeme umezima. Fi dhulam ila almasajid, kwenda msikitini, yani taa hamna. Wakati ule kulikuwa hakuna umeme barabarani, sawa, lakini sasa hivi kuna umeme, hata mitaa mingine umeme upo, hizo taa zenyewe Allahumma ighfir lahu warhamu qalu, sawa, zimezima. Lakini sasa wewe unatembea kwenye kiza kwenda msikitini. Mtume akasema binuri tam, wapeni habari njema kwamba watakuwa na nuru siku ya Kiyama. Yani wewe wakati unatembea kuna bonge la mwanga liko peke yako, kama vile taa ya tronic. Yani wewe unatembea kuna mwanga mbele, unaona unakokwenda, unaona unakokwenda. Na kuna wengine watakuwa katika kiza. Kuna watu siku ya Kiyama wengine tutafufuliwa aina mbalimbali, watakuwa katika kiza, anakokwenda mbali na hapaoni, na alikotoka ni mbali hapaoni, lakini anakwenda aende akahukumiwe. Lakini kuna mwingine mwanga unawaka, mwanga wa huyu haupati huyu. Sasa mtu ambaye anayetembea kwenye kiza, kwa mfano unatoka mtaani kwako unakuja msikitini, kuna kiza na umeshatawadha, kwanza hatua ya kwanza tu, ina maana hata kama unatoka chumbani kwako unafutiwa dhambi. Hatua ya pili unatoka kwenye kizingiti unapandishwa daraja. Sasa kama hiyo ndiyo nini yako inakuwaje? Ndugu zangu, katika jambo ambalo nikukumbusheni, siku moja tulikuwa tumekaa pale, tupo mashekhe wenyewe, tunatia story, tunataniana sisi mashekhe wa mashekhe. Sasa kuna mtu mmoja baada ya salati dhuhuri akawa anamuuliza shekhe, kuna uradi nimekusikia unausoma, alafu kuna maneno nimekusikia unasema, ule uradi na hayo maneno yasema mbona ni vitu viwili tofauti? Akaambia uradi gani? Mimi nikaingilia kati, akaambia kwani amesemaje? Akasema Mtume ametufundisha uradi wa kuondoa matatizo, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Sasa yule maana alimsikia anasoma uradi huu, baada ya kusoma uradi huu kwa sababu ni wa matatizo na kuleta wepesi wa jambo, sema ya Rabbi, nakuomba kwa baraka utukufu wa uradi huu na majina matukufu yaliyomo, nijalie niipate swala ya alfajiri jamaa, nijalie niipate swala ya alfajiri jamaa. Yani mimi naomba uradi huu nipate hela, lakini kuna mtu anautumia uradi huu aipate salatu alfajiri jamaa. Unaona watu tunatofautiana. Kwa nini? Salatu alfajiri ameshaona.
Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni wakati wa kulala kitandani, omba ya Rabbi, nakuomba niamshe salama nikiwa na afya njema, niipate salatul fajri jamaa. Sawa. Na siku hizi tuna teknolojia, saa hizi simu, weka tu kwamba msikitini kwenu wanaadhini saa ngapi? Saa 11 dakika 20, saa 11 tuseme na dakika 10. Ina maana kwamba tayari wewe iweke saa 10 na dakika 40 mpaka kuamsha, kujinyosha, kujiandaa, kwenda maliwato, kwenda kupiga mswaki, kutawadha, unajiandaa mpaka unatoka, kuna dakika 10 zimebaki kufika msikitini. Unatembea, unakwenda ukiwa vizuri na unakwenda na nyiradi. Uradi wote utakaokuwa unataka, utaka kumsalia Mtume sala salam, utaka kuleta istighfar. Lakini ndugu zangu, tukilala tuombe kuipata salatul fajri jamaa, tuombe, tuombe. Na mwanamke vile vile, kama ni mke ni khamsa salawati. Na waomba akina mama wanaoniangalia kupitia Fadhakir TV, kupitia Darsa TV, kupitia Mtoro TV au Abedi TV, sawa, na waomba amstue mumewe, amwambie mume wangu, sala sala sala, muda sala. Ukimpata mwanamke anayekwambia amke uswali, amka uswali sala, sema alhamdulillah. Na ukimpata mume ambaye anayekukumbusha wewe mkewe uswali, sema alhamdulillah, alhamdulillah, sawa, nimeshaamka. Sawa. Katika kuweka hizi alarm zinasaidia sana ndugu zangu. Ina maana wale malaika wanapokuja wanaandika, leo Abedi mzee wa maokoto ameswali alfajiri. Nani huyu tena? Dula mzee wa maokoto mdogo ameswali la asiri. Huyu Fadhakiri huyu katoka huko mtaa wa Lumumba sijui na Morogoro Road ameswali Fadhakiri. Mnaorodheshwa majina, la sivyo mnakuwa katika orodha ya watu ambao, na katika riwaya nyingine Mtume anasema man fatahu salatul asri, atakayepitwa na sala ya alasiri, faqad watira ahluhu, ni sawasawa na mtu ambaye amefiwa na familia yake nyumba nzima, kabakia peke yake, nyumba nzima wote wamekufa, umebakia peke yako. Uzito wa kupitwa na sala ya alasiri. Je, tuna hali gani Waislamu? Mipira imetujaa vichwani. Si wakatazi msicheze mpira, msipende mipira, lakini mpira utabaki, mpira utabaki. Sawa, mpira unabaki huu. Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, majumbani sala, majumbani sala, shule za Kiislamu sala, shule za watu binafsi sala, shule za serikalini sala, kwa watoto wetu wa Kiislamu sala sala. Ndiyo maana kuna baadhi ya shule za serikali hapa Dar es Salaam nazijua mimi shule za serikali kwa makusudi nasema hawa maheadmaster au maheadmistress ni watu wema, Mungu awape baraka, si Waislamu, lakini wanatoa nafasi kwa watoto wa Kiislamu shule za serikali, watoto wanaswali. Tunayajua sisi walimu, watoto wanaswali na wanapata vipindi vya dini. Mwenyezi Mungu awabarikie walimu hawa, na Wizara ya Elimu iendelee kuwapenda walimu kama hawa. Sawa, manake siku moja nimekwenda msikiti mmoja Dar es Salaam kwenda kuhutubu, naingia pale msikitini kuna watu 15 siku ya Ijumaa. Hiyo ni saa ngapi unajua? Saa 6:20. Kuna watu 15. Katika hao 15 watoto 7 wanafunzi. Mijitu mizima ipo sijui 7 pale. Nikamuuliza imamu, nipande? Naona kuna watu 13, 15. Akaambia shekhe, watu wa hapa huwa hawaji msikitini siku ya Ijumaa mpaka wataposikia assalamu alaikum wa rahmatullah. So, ala, sema kumbe ndivyo alivyo. Sema ndivyo alivyo, hawaji kusali. Nikamwambia subhanallah. Basi naanza kuhutubu saa 6:30 tumewavumilia. Yaani mtu anakuja anapita pale anachungulia kwanza aliyepanda ni nani. Na siku ya Ijumaa nikwambieni ndugu zangu, Mtume anasema khatibu anapopanda kwenye mimbar, malaika kabla ya hapo malaika wanakuwa milangoni. Kila anaingia siku ya Ijumaa anaandikwa jina, Kila anaingia anaandikwa jina. Khatibu akishapanda, wale malaika wanafunga madaftari, wanasikiliza khutba. Wewe ukija haumo katika watu wenye mgao, haumo sababu umechelewa. Na hizo ndio zetu ndugu zangu. Sasa haya ni mambo ninayasema kwa makusudi kabisa. Yaani kuna shule mimi nawafahamu, nazifahamu, nadhani shule mbili au tatu, ma headmistress hawa au ma headmaster, Mwenyezi Mungu awape afya njema na awabarikie katika kazi. Si Waislamu, lakini wanatoa ile haki ya watoto. Tena wakati mwingine wanasimamia wao, kusaidiana na second master, nye nendeni mkasali, nendeni mkasali, nendeni mkasali. Na baada ya sala wale watoto unaona wanaondoka. Ndugu zangu, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Hongereni, hongereni. Tuba tuba liman yaskunu bijiwari almasjid wa yudriku salata alfajri jamaatan. Hongereni wale ambao mnaosali mlioko jirani na misikiti, majumba yenu. Wengine mmejaliwa majumba, wengine mmepanga, wengine ni nyumba yake, sawa, kanunua nyumba pale jirani na msikiti na anaipata salat alfajr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla al-isha, anayesali sala ya isha, fakaannama qama nisfa al-layl, ni kama vile umesimama nusu ya usiku unaswali nusu ya usiku, yani kuanzia saa 6 mpaka alfajiri. Na ukiswali alfajiri, Mtume anasema unapata fadhila ya kusimama usiku mzima unaswali. Angalieni ofa hiyo, ofa inatolewa jamani. Malaika wanakuja, hawa tulionao malaika sasa hivi wananiona mimi siwaoni. Hawa wameshuka la asri, wataondoka alfajiri. Misikiti yote duniani watakuwepo, watakuwepo, lakini tunapitwa kwenye na mipira, Ramadhani Kapu. Jamani, nyinyi watu wa Ramadhani Kapu Dar es Salaam, hebu kuweni na adabu, muogopeni Mungu, mnapoteza hela. Wanaweza kusema kwani wewe Rusaganya hela yako hiyo? Sio hela yangu, lakini kama uyaamini kwamba haya unayosema sio sahihi, subiri ufe. Utasema ya laitani, na hutarudi. Manake kabali ya kaburini mwanangu, ile kabali konki. Wewe umeshasikia mtu akiingia kaburini anafanya nini? Ukishapigwa kabali tu kaburini, hamna kutoka. Na unaona kila kitu kwenye screen sasa. Kila kitu kwenye screen. Kila kitu kwenye screen. Anayejua haya, wenzetu walioko hapa, makaburi haya, makaburi ya mwenye mkuu, wallahi wanasikia. Wanasikia kila kitu, na hizi adhana wanasikia, wanatamani warudi wengine, na hawako tayari. Allah hayuko tayari. Na kuna wengine hapo mwenye mkuu kwenye makaburi na makaburi mengine duniani, neema walizopata kwa mema walioyafanya wakiwa hai, wanatamani warudi waongeze, haiwezekani, wanakula bata huko. Sasa kuna watu wamezikwa ni vijana, watoto wadogo, mpaka sasa mvi zimejaa kichwani, maanake kila siku anachukua mkongoto, kuanzia asubuhi mkongoto, alfajiri mkongoto, adhuhuri mkongoto, alasiri mkongoto, magharibi mkongoto, ishai mkongoto, Ijumaa mkongoto. Wanasema Sheikh Rusaganya acha kututisha. Sikutishi bwanangu, huyaamini haya, subiri ufe. Si huyaamini haya, subiri ufe. Kuwa ujionee mwenyewe au kuwa uyaone. Lakini Allah Allah sala, Allah Allah sala. Ramadhani Cup tafadhalini. Maanake hawa Ramadhani Cup wakitoka kwenye Ramadhani Cup watakwenda Ijumaa Cup, watakwenda Masahaba Cup hao, watakwenda Adhuhuri Cup, watakwenda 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 mwisho. Hebu kuweni na adabu na dini ya Mwenyezi Mungu. Na wote wanaoyafanya hawa, nikwambieni Waislamu, naomba mnichukie mpaka kiyama. Yanayofanywa haya ni Waislamu watupu, yanafanywa na Waislamu watupu. Ramadhani Cup, kama nilivyosema, kuna wengine huwa hawafungi, wanakula mchana ili usiku aingie akiwa na afya nzuri, anakula mchana. Hata Ibilisi hajawahi kufanya hivyo. Sema Mungu mimi nimekuasi, lakini huyu amechukua division 1.7 katika kuasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Najua ujumbe huu utawafikia. Naomba nyie watu wa media warushieni hao Ramadhani Cup. Watanijua mimi Rusaganya ndio nimeongea, lakini nawaambia ukweli, naomba wanichukie mpaka kiyama. Ramadhani Cup ni ukosefu wa adabu.
Ni ukosefu wa adabu. Wanaacha tena. Siku hizi kuna mabinti nao wanakwenda kuwashangilia, na akichukuliwa mchezaji mmoja katika timu hizi mbili za hapa Tanzania analipwa 1M, milioni moja. Milioni moja analipwa. Wakati huyu imamu anayeswalisha tarawih hapa hata buku mbili apewe. Tena wengine huyu imamu bana anachelewa, anachelewa, twende kwenye msikiti. Maanake kuna maimamu wengine mwendo kasi tarawih. No, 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 dalin, amin. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Kuna imamu mmoja subhanallah anaweka sikio hivi, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, Fatiha, amin, dhalin. Sasa unakuta msikiti umejaa hivi, yani msikitini wanacheleweshwa, na ninajua hata hapa msikitini mna mind, na uhakika hapa msikitini mna mind. Mwanangu, naomba mind mpaka mkauke, lakini ukweli wa kuwachapa bakora ni sisi. Tena ninakupiga kwenye mshono, umetoka theater sasa hivi, chana live mwanangu, sikuchani ninakutoboa. Lazima tuambiane ni sisi. Haya maneno ninayasema mimi Rusaganya, sawa? Nasema mimi Rusaganya. Je, uliwaambia? Nitaambia niliwaambia, walikuwa jeuri, waliniona kama mimi nataka kuwaomba hela. Sawa? Ndugu zangu, hii Rajab leo tarehe ngapi? 21. Imebakia mwezi mmoja sijui na takriban na siku 9 au siku 10. Na tayari imeshaanza kupita michango ya Ramadhani Cup. Habari tunazo sisi. Bado nakariri tena, hongereni wale ambao mna makazi jirani na msikiti kwa kukaa na kupata salatul fajri. Hongereni sana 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 sana. Kama ingelikuwa wenye majumba wanajua hili, wangepandisha kodi nyumba za jirani na msikiti, wangepandisha kodi za kupanga. Unaniangalia? Wangepandisha kwa sababu wanajua watu watajazana hivi, lakini hawezi kupandisha kodi kwa sababu hao wenyewe walioko msikiti, walioko jirani na msikiti, pakiadhiniwa qalu Allahumma fil warhamhu. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atupe amani katika nchi yetu, atupe baraka katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu wiki ijayo tutaonana tena insha Allah.